Mjadala wa kitaifa unahitajika. Ishu ya uraia pacha. Oscar Edo anasema wakae wachache ambao wanauelewa waamue kwa ajili ya wengi, sababu wengi hawafahamu. Na hapa Mheshimiwa Rais anasema elimu itolewe kwa wananchi.
Unajua, kitu cha kwanza kabisa kuna kila sababu ya kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kuna pamoja na mambo mengi sana makubwa tulionayo kwenye nchi, tuna vitu viwili ambavyo vimekuwa debate ya mwaka na mwaka, awamu na awamu. Tumekuwa na marais wengine wengi wamepita, wamefanya kazi nzuri sana, lakini inapokuja swala la uraia pacha, swala la katiba mpya,
Wanaruka.
wengi wameruka na kulipisha. Mama Samia ameonyesha uthubutu kwanza kwa kukubali hadhi maalum. Hadhi maalum to me ndio daraja zuri sana la kutupeleka hapo baadaye kwenye uraia pacha, kwa sababu itakuwa ni kipimo kizuri cha kuondoa wasiwasi kati ya ndugu zetu ambao ni diaspora. Kwa sasa wamekuwa wakishindwa kuwekeza kwenye nchi yetu kwa sababu hawana uhakika na aina ya investment ambao wataweka. Wote ni mashahidi. Tumekuwa na baadhi ya viongozi wetu wakubwa hawa marais wanapoingia madarakani, kila mtu anaingia na mtazamo wake.
Ajenda zake.
Leo mtu anaweza akawekeza, kesho akaja rais mwingine, mambo yakawa si mambo. Lakini pia kama nchi, wako baadhi ya watu au makundi ambayo bado hayako comfortable na ishu ya uraia pacha. Tunapoleta hii hadhi maalum iko katikati, ita clear doubts kwa sisi ambao ni raia tuko ndani, ita clear pia doubts kwa ndugu zetu ambao ni diaspora, and then from there inaweza ikawa rahisi sana kwenda kwenye uraia pacha. Kwa hiyo kwangu mimi naiona kwanza ni hatua kubwa serikali hii ya awamu ya sita walau kuridhia uraia pacha hadhi maalum ambayo itawapa fursa kubwa sana ndugu zetu ambao ni diaspora kuweza kurejea hapa nyumbani na kupata baadhi ya huduma.
Mjadala
Kwa kuanzia ni pazuri sana, ambako baadaye sasa tunaweza tukasogea kwenye huo uraia pacha.
Adela, mi swala la uraia pacha sijawahi kuwa popo, yaani niko upande mmoja tu kwamba nahitaji uraia pacha, nahitaji uraia pacha, na hata kwa hisia tu za kawaida Adela, tukizungumza ukweli, mimi ningekuwa sihitaji kama ningesikia na marafiki zangu wengi ambao wana uraia pacha, Mfaransa na Mkongo, Mwalgeria sijui na nani, ningekuwa nasikia disadvantages nyingi kuliko advantages.
Unahitaji. Advantage, yes.
Yeah, hapo ningesema bwana, kumbe ndio inavyokuwa, kumbe inavyokuwa. Wapi Adela umewahi kusikia wanahubiri disadvantages za uraia pacha? Yaani ni yaani haya mambo yote yanatokana na uraia pacha. Haya mambo yote wapi ambako wanahubiri hivyo? Kwamba hii yote shida hii kwa sababu ya uraia? Hapana. Watu wanahubiri advantages tu. Sisi tu ni kwamba kwa wakati mwingine tunakuwa waoga tukikuta sehemu iliandikwa barabarani kwamba ni marufuku kupita hapa, hata kama iliandikwa mwaka 84 kwa sababu za wakati huo, huwa tunaogopa kuondoa hiko kibao au kuhoji.
Lakini hivi shida ni nini? Kama kuna kitu una wasiwasi na kutaka kujiridhisha, kwa sababu swala la uraia pacha sio kesi ya Kongo, sio kesi ya Kenya, wala kesi ya wapi. Yaani hatuhitaji reference za nchi nyingine, tunahitaji ni Tanzania. Ndio maana nikasema kwa awamu tano zote zilizopita za nchi yetu hatujawahi kupata hata hadhi maalum kwa ndugu zetu diaspora.
Yeah.
Oscar.
Hii serikali ya awamu ya sita imekwenda hatua nyingine mbele, walau kuridhia kwa kuna hadhi maalum. If you ask me, mimi naona huu ndio uelekeo wa kwenda kupata uraia pacha. Kwa hiyo kuna hatua, hatujafika kwenye uraia pacha, lakini hii ni hatua kubwa,
Sasa Oscar,
Kuna mwanga
ni hatua kubwa ambayo tumesogea. Kwa nini tusianzie hapa?
yaani mimi nikizungumzia kuhusu tawala zilizopita, unajua viongozi wetu wana tabia moja Oscar, kwamba nalichukua naliacha, atadili nayo anayekuja, nalichukua naliacha.
anayekuja.
Kuna vitu vya msingi ambavyo wanadili navyo kwa ajili ya uchaguzi, kura zangu, si unajua as a president. Alafu kuna vitu kama ukiviacha kama vilivyo havina madhara sana, kwa sababu ukizungumzia uraia pacha wanufaika ni wachache sana, pengine kuliko hata barabara ya kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Barabara ya kilomita 40 inaweza ikawa na kelele nyingi. Barabara ile ya Makongo Juu inawezekana ilikuwa na malalamiko mengi kuliko swala la uraia pacha. Kwa hiyo mtu anachofanya as a president anaangalia priorities. Hii hapa kwa mfano, hata nikiliacha tu atashughulika na rais anafuata. Halina issue. Na ndio maana vile vile umeona mama ameanza hatua ya kwanza au ameleta mjadala. Kuna watu wanapinga. Maana yake kumbe ingeweza kufanyika hata katika tawala 2 3 zilizopita.
Ndo maana Edo, jambo ni moja tu.
Kwa sababu halina issue.
Tuna awamu ya sita. Huu ni rais wetu wa sita. Marais watano waliopita wa nchi hii hawajataka kudiscuss issue ya hadhi maalum
Wala uraia pacha.
wala uraia pacha. Wote wamejump, wamekwenda. Serikali ya awamu ya sita ina kuleta hadhi maalum, maana yake wanatambua na ku acknowledge mchango wa ndugu zetu diaspora na kuona ni kwa namna gani ndugu zetu wapate access ya kuja nchini na kuwa comfortable kufanya shughuli zao. Ndio maana nikasema kuna hatua kubwa ambayo tumesogea.
Oscar, mimi nakuelewa vizuri. Mimi issue yangu ni kwamba kuna hatua ambayo tumesogea, hatujachelewa, lakini ambayo tungeweza kusogea hata miaka 10, 15 iliyopita. Na wala
Sasa unataka tuzungumze miaka 10 au 5 iliyopita au tuzungumze hapa tulipo?
nasemaje? Nimekuelewa. Nachojaribu kukuambia ni kwamba swala kwa mfano hata la hii nani hadhi maalum, ukitaka kuona kwamba haina tatizo ni kwamba kwa mfano lingefanyika miaka hata 20 iliyopita au 15, kusingekuwa na complain.
Basi tuanzie hapa sasa.
Ukiona hivyo ujue hakuna tatizo.
Unajua hata hayo mataifa makubwa ambayo tunasema yameendelea. Kwa mfano tuchukulie Marekani. Sawa? Sijui kuna vibali vya permanent resident, kuna green card.
Green card, yes.
Unanielewa? Na kuna uraia. Hii hadhi maalum kwenye tafsiri ndio green card ambayo tunaizungumza. So hata Marekani is not like everybody goes there anapewa uraia pacha.
Oscar, hadhi maalum.
Unanielewa? Kuna stages za kupitia. Wako ambao wanaweza kupata moja kwa moja, lakini wako ambao wanapita kwenye mchakato kwamba alikuwa na permanent resident akakaa nayo kwa muda gani, hana tuhuma hizi, hana lile, akaenda akapata green card, baadaye mtu anatani anaenda kupata citizenship. Sasa kwa nchi kama ya kwetu, kuanzia kwenye hadhi maalum ambayo kwa tafsiri sio kuwa rasmi ni kama green card, shida yake ni nini? Mbona tuoni Marekani mtu ambaye ana sifa hizo moja kwa moja akapewa? Kwa nini watoe green card?
Oscar, green card na hadhi maalum ni vitu ambavyo viko very separate.
Green card ni nini?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Na hadhi maalum ni nini?
Hadhi maalum, green card mimi naweza nikaipata nikiwa hapa. Sijawahi kufika Marekani wala nini.
Yes, yani impact yake.
Sasa nasema hadhi maalum inatolewa sio kwa raia wa kigeni wanaokuja Tanzania. Ni kwa Watanzania ambao wako nje alafu wamechukua pasipoti labda za huko au wamebadilisha uraia.
Walioko mataifa mengine.
Haiwezekani hii hadhi maalum ikatolewa tu kwa Mkenya ambaye sio Mtanzania au mgeni kabisa.
Wageni.
Lakini green card unaweza ukaipata hata yani huko huko kijijini kwetu huko Tunduru una nani umeshinda hata Marekani hujawahi kufika au una hata ndugu.
Hata sio raia.
Ndio tofauti ya hadhi maalum na green card. Kwa hiyo hadhi maalum ipo kwa ajili yetu ambayo haiko mbali kama unavyosema Oscar na uraia pacha. Hiyo sawa, lakini haitatolewa kwa wageni. Hadhi maalum haitatolewa kwa wageni, ni kwa ajili ya Watanzania ambao wanamiliki passport za kule au wabadilisha uraia, na ndio tofauti yake na green card. Ila kwangu mimi nachoona
Kwani uraia wa Tanzania si anaweza akapata pia mtu ambaye sio raia kabisa?
kwa masharti
Kuna
Yes, kwa
ambayo akiwa
vigezo
sababu si viko vigezo, viko vigezo vya kupata uraia wa Tanzania ambao mtu yoyote ambaye anaweza asiwe Mtanzania na hana asili, kama ana miti vile vigezo anaweza
ndani sio kama zawadi.
anapata.
akapata.
Sasa kwa green card is very different na mgeni ambaye anakuja hapa akae miaka 10 kwa mfano tumeweka awe na vitu fulani ni tofauti. Yaani green card ni sasa hivi unampatia sijui tuseme nani, sijui Will Smith.
Bwana wewe kuanzia leo hivi hivi ni Mtanzania au una hadhi ya kufika Tanzania. Yaani ni hivyo, ndio tofauti yake.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.